Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Monica. Naomba kuelezea kuhusu wanawali 10. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Wale watano werevu ni Ibrahimu, Isaka, Yakobo na kutoka kwa damu na maji. Wale watano wapumbavu ni Adamu, nyoka, Hawa, damu na maji. Wale watano werevu walilala kwa Isaka. Wale watano wapumbavu walilala kwa Hawa, ambao ni akili za mwanadamu. Mafuta ya ziada ni kufikia hatua ya Yakobo. Taa haijazima, ni ile sita imepata moja, inakuwa saba, sabato ya Bwana. Wote kulala, wote kulala ni zile siku tatu pale kaburini. Walipolala walisikia kelele za shangwe, kumbe ndiye bwana harusi anakuja. Kelele ni ule mkuki. Huyu ni mtu mmoja aliyetambua kuwa yuko na uovu ndani yake, akafisha 666.